Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nina furaha sana kuweza kuja tena saizi live kuongea na watu wachache waliokusudiwa muda huu, na Bwana wabariki wewe ambaye utapata nafasi ya kuongea na mimi moja kwa moja. Unaweza ukapiga namba yako ya simu na si kuongea tu. Kuna mambo mengi yanayoendelea. Tangu asubuhi nimekuwa nikipokea simu kwa ajili ya watu kutaka kujua mambo yanayozuia maisha yao yasifikie malengo. Nataka nikwambie, kwenye hii dunia huwezi ukazaliwa hivi alafu ukaamua kuishi unavyoishi mwenyewe bila kupata mawazo ya watu wengine, ufiki popote. Ukibisha hili, maana yake ni kuwa wewe huna elimu yoyote. Ndio maana, kwa sababu unapokwenda kanisani unakwenda kutafuta mawazo kutoka kwa wengine. Unapokwenda kusoma shule unakwenda kutafuta mawazo kwa wengine. Kwa hiyo maisha ya mtu yanaendeshwa na watu wengine. Connection ile ndio inafanya maisha ya mtu fulani yaweze kwenda. Ndio maana nakwambia ni wakati wangu kuwa live ili kupokea simu za wale waliokuwa wananipigia kuanzia ile time na asubuhi. Kuna watu wametazama unabii, wameona unabii ule ambao imenena kwamba kuna msiba wa mtu maarufu na itagusa wasanii, nimesema na mtu maarufu au wasanii, nimesema kwenye ile video ya jana, na tumepoteza tena msanii mwingine. Sijamjua jina lake vizuri, lakini ukiangalia kwenye mitandao utasikia huo unabii ambao nimetoa. Kuna tukio limetokea, mtu amefariki ambaye ni msanii maarufu sana tu. Kwa hiyo Shalom Anna Thomas Laiza, Mungu akubariki sana. Nimefurahi sana leo nimepata simu pia kutoka kwa mchungaji mmoja. Mchungaji leo alikuwa ananiuliza maswali ambayo ubarikiwe sana Anna. Ameniuliza maswali ambayo kiukweli yalikuwa ni maswali kwangu ni mepesi sana, lakini kwake yamekuwa yamemshangaza majibu yake na yamemfanya aweze kwa kweli kupata na mshtuko. Alinipigia simu akiwa yuko kwenye maombi kanisani, yuko na maombi ya siku 21 huko aliko. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, kwa nini mimi maisha yangu najitahidi, najitoa, naomba sana? Na hilo ndio linalowapata watu wengi. Nataka nizungumze tena siri hizo ambazo wanaziongea mara chache sana. Anasema nimeomba sana, kwa nini maisha yangu, kanisa langu, ni mchungaji na kanisa halipigi hatua, uchumi ni hali mbaya. Mtumishi wa Mungu, ni vitu gani vinaendelea kwenye maisha yangu? Nikamwambia, unajua watu hatujui, watu wengi hawajui maisha yanakamilishwa na mambo gani kwenye Biblia. Nisikize kwa makini mambo haya ambayo yanatajwa na Biblia, ambayo watu wanachukulia kawaida, lakini ndio yanayokamilisha maisha. Biblia imesema habari ya ombeni. Manake ni moja kati ya chombo au zana inayoweza kumsaidia mtu katika mapambano ya maisha. Biblia inazungumza sana kwamba muamini, muwe na imani. Manake ni zana zote zinasaidia katika mapambano. Karibuni sana wote mnaonifuatilia. Biblia inazungumza usiogope, ni zana hizo. Biblia inasema usikate tamaa, ni zana hizo. Yaani zana si kitu kimoja. Biblia inasema usiogope, usikate tamaa. Alafu Biblia inasema vumilia. Hizi zote ni zana za kukamilisha safari ya mafanikio ya mtu wa Mungu. Hizo ndio njia za kukamilisha safari ya mafanikio ya mtu Wa Mungu. Sasa bahati mbaya tuna makanisa, tuna Wakristo ambao wamekaririshwa jambo moja, kila kitu ni maombi. Biblia ina mambo mengi jamani. Biblia imezungumza maombi, kwa kila kitu unaweza ukaomba, lakini Biblia imezungumza asiyefanya kazi asile. Biblia imezungumza watu wataangamia wakikosa maarifa. Hayo mambo yote hayo, kumbuka, yote yanazungumzwa na Biblia. Biblia inazungumza habari ya hekima, kuwa na hekima, na mtu asipokuwa na hekima basi aombe, kwa maana hekima ni kitu cha lazima kwa Mkristo, asipokuwa nacho atafeli kwenye maisha. Sasa hatari inakuja pale watu ambapo wameng'ang'ania kimoja, wameng'ang'ania kuombewa tu maombezi, wameng'ang'ania maombi tu, wameng'ang'ania hilo tu. Yani niseme tu kwamba watu wapo katika disaster kubwa la maisha. Mtumishi wa Mungu huyo akanipigia simu, nikamwambia, kweni mahali ulipo panaitwaje? Akanitajia. Jina lako unaitwa nani? Akanitajia. Nikamwambia okay. Jina la kanisa lako unaitwa nani? Akanitajia. Nikamwambia matokeo ya majina ulionitajia, manake hapo ulipo kwanza utabaki kama ulivyo, yani maisha yako yatakuwa hayaendi. Combination au hesabu ya siri ya majina yako unayotumia kwa ajili ya maisha, jina la huduma, jina la eneo, jina lako binafsi. Hayo ni code, naweza nikaziita ni life code ambazo zinatumika kubadili maisha yako yaende katika hatua fulani. Akasema sasa mtumishi, inakuwaje? Inakuwaje? Nikamwambia kuhusu, anasema mbona tunaomba? Nikamwambia Biblia haijasema watu waombe tu alafu maisha yataenda. Haijasema hivyo. Saa zingine watu wanamlaumu Mungu sana, nimeomba we, nimeomba we. Lakini Mungu sio wa maombi tu. Shalom, shalom Frank. Asante na Mungu akubariki sana. Sio tu hivyo. Sasa leo nikamdokeza kidogo siri ambazo hajawahi pengine kusikia na pengine yuko live atakuwa ananifuatilia. Nikamwambia, unafahamu kwa nini Yakobo ambaye jina lake linamaanisha uongo ama mtu muongo, kwa nini yeye alikuwa na jina hilo alafu akamdanganya ndugu yake kumpa dengu na amuite yeye ni kaka, wakati ni uongo kabisa, yeye sio kaka, yeye ni mdogo mtu. Kwa nini jina lake yeye ni uongo, ni muongo, alafu anakuwa muongo? Sio tu hivyo, jina lake likasababisha mama naye akatii staili ya jina la mwanae kufanya uongo wakati wanakwenda kubarikiwa. Yakobo akajifanya yeye ni kaka mtu, ingawa alikuwa anatimiza unabii wa yule kaka mtu kuwa mjinga kwa kukiri kwenye imani ya kwamba yeye yuko tayari kuwa mdogo mtu, ilimletea madhara makubwa. Maana yake kaka mtu ilibidi akute baraka za kaka mtu amechukua Yakobo. Lakini kumbuka huyu mtu ni muongo, jina lake ni muongo, alafu anatumia uongo. Lakini athari alizopata alipotaka kuoa akachumbia kule kwa mkwe alipokwenda kuchunga, akaenda kuchungia, anasema umekuwa baraka mno kwangu, amina. Tangu ukiwa Tanga ubarikiwe sana na kufuatilia ulipokuja Dar kihuduma nitakutafuta. Mambo yangu hayaeleweki kabisa. Yaani ni kweli, afadhali mapema. Kuna mmoja leo, amina, ubarikiwe sana Jordan. Kuna mmoja leo amenipigia simu, ananiambia hivi ninapoongea na wewe nimeshapoteza, nimeuza nyumba zangu tatu. Nikamwambia kwa nini umechelewa mpaka umeuza kila kitu ndio unanitafuta? Unajua shida iliyopo Tanzania, watu wanakimwona nabii. Nataka niwafundishe kitu. Msiache kuwafuatilia manabii. Ukimwona uongo achana naye.
Yaani katika manabii wa uongo huwezi kumkosa wa kweli. Yaani usikate tamaa ukasema mimi sifuatilii manabii kabisa. Ukifikiri wanakuwa waongo wote, utakuja kosa vitu vya maana sana. Ni kweli manabii waongo ni asilimia karibu 99. Yaani waongo, mimi mwenyewe ni shahidi, ni waongo mno. Lakini wa kweli nipo na pengine wapo, sijajua wenzangu. Mimi nishawahi kusema natamani nijue wenzangu ambao watakuwa ni wa kweli, wanachosema wanakijua. Yaani kwenye mambo ya kinabii lazima unachosema sio unahisi, unatakiwa unakijua. Ndio maana nimewaambia nilipotabiri kuhusu habari, kuna mmoja tumegombana sana na si ajabu kwa vile nimemblock leo. Anapambana na mimi eti kwa nini nimetabiri Trump atashinda. Alafu anasema ingawa ni kweli naona anashinda, lakini hilo jambo limeniuzi sana, nyinyi manabii wa uongo eti. Alafu leo anakuja anatoa message nyingine, yaani mpaka nikasema huyu unaona hana akili huyu. Nilipoambiwa na vijana wangu kwamba anaendelea tu kutuma message, analalamika kwa nini unatabiria Trump atashinda. Nikamwambia mimi sitabiri mtu kushinda. Mimi sitabiri mtu kushinda. Mimi namwangalia mtu anayeshinda. Wakati watu wanatafuta mshindi, nitaangalia anayeshinda hata kama watu hawampendi, lakini mimi nitasema yule ambaye ni kweli anashinda. Sasa niliposema mwezi wa 9 kwamba Trump atashinda, wakati huo Trump alikuwa haelekei, yule mama Kamala alikuwa ndio anasapotiwa. Baada ya kusema hivyo, mwezi wa 10 watu wa tathmini, mwisho wa mwezi wa 10 huu juzi juzi hapa, watu wa tathmini, mnakumbuka nilitoa hesabu ya jina la Trump, nikatoa hesabu ya jina lake, nikatoa jibu kwamba yeye ameangukia namba 1 na 3 ambazo zinamaanisha ni ushindi na kiongozi. Alafu yule Kamala itokea 8 ambayo ni kupoteza, ikatoka na namba nyingine. Nilipotoa namba hizo, unajua watu hawaelewagi ninapofanya namna hiyo. Watu hawaelewi kabisa kabisa. Yaani Biblia ni kubwa, ila watu wameshika vikaratasi vichache. Wameshika vikaratasi viwili vitatu, wanaenda navyo hivi. Jamani, Biblia ina mambo ya rohoni na ina mambo ya mwilini. Tukikamata ya rohoni pekee, ya mwilini yatatupita na tutabaki watu wa ajabu mno duniani. Na utashangaa kufa ufi, kwenda kwa Yesu uendi, maisha yanakupiga. Kumbe kuna vitu vingine kwenye Biblia umeviacha ambavyo Yesu alishavisema tuvifuate. Kwa vile tuling'ang'ania wokovu, Yesu alidili na wokovu, lakini hakusema kwamba tuachane na baraka za mwilini. Ndio maana alizungumzia sana habari za watu tuwe na hekima sana, tena tuwe na hekima kama nyoka. Nyoka ni shetani. Halafu ye mwenyewe akasema, huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumzia hapa leo, akaniambia askofu wetu mkuu alikuwa sehemu inaitwa Kaloleni na kanisa letu jina lake ni F. Nikamwambia Yaani wakati ananitajia nikamwambia Mungu wangu, huyo mtu maana yake maisha yake hapo ni kupoteza, maisha yake hapo ni kufa kufa, yaani mambo yanakufa tu. Akacheka sana yule mtumishi. Leo nimeongea naye, kanipigia simu asubuhi sana baada ya kuona video yangu. Akasema, mtumishi wa Mungu, nabii, nacheka hapa sio kwamba ni mazuri. Yaani huyo mtumishi ninayekuambia ambaye ndio alikuwa kiongozi, ndio mkuu wa huduma yetu, ndio askofu wetu, kwanza alikufa kiroho. Alipokufa kiroho ameshamalizika, amekufa na yeye kabisa kimwili. Yaani wamemzika. Sasa niko live sasa. Hello. Nikutakia usiku mwema, niko live saizi hapa naongea na watu. Au kuna maagizo? Asante. Nilipomwambia na mimi akasema hilo jambo. Akanitajia tena. Unajua ingawa alikuwa hanipimi, ila katika kuniuliza yale maswali leo amenipima na kugundua kweli jamani manabii wapo. Yaani ameshangaa mno. Hasa akajiuliza inakuwa kuwaje lakini. Nikamwambia vipo vyote, nikamwambia siri zote kwenye Biblia ambazo Wakristo ni ngumu kuzijua. Leo nitagusia kidogo tu hapa muweze kufahamu mambo yaliyojificha. Tuambie kila kitu nabii wa ishara, Tanzania na kufuatilia mpaka kipindi kiishe. Nina bando la kutosha. Bwana akubariki sana. Na umekuwa baraka mno. Sawa sawa. Barikiwa sana. Amen amen. Mungu awabariki sana. Unajua baada ya hilo la kwanza akashangaa kwa nini amenitajia jina la mtu na amenitajia jina la huduma na la eneo, alafu nimetaja mambo yaliyotokea, kashangaa. Nimejuaje mambo yaliyotokea? Kwa sababu nimetajiwa tu huduma, yani nimetajiwa huduma ya mtu na eneo, nikajua kilichompata mwenye hiyo huduma kupitia jina la huduma yake na eneo. Hizi siri sijui kama naelewa. Alafu akanitajia mwingine akamwambia, huduma yetu sisi pia ipo Chato. Natoa kama ushuhuda huo. Akasema huduma yetu Baba Nabii ipo Chato, na aliyoko huko Chato anaitwa fulani. Nikasema I say. Kasema tu huduma yetu iko Chato na jina la huduma yetu ndio hilo, ni F. Unaonaje hiyo huduma? Nikamwambia huyo aliyoko Chato huyo bwana labda afanye uzembe. Huyo bwana atashine, ataangaza, atakuwa na neema, urejesho wa kutosha. Akacheka sana mtumishi wa Mungu yule. Yuko madhabahuni anafanya maombi. Yaani akacheka sana wakati natafsiri vitu ambavyo mimi naona vya kawaida, lakini anashangaa, naona ni mambo ya ajabu. Ndio nikagundua kwamba yani kanisa la Mungu ni giza, na ndio maana watu wanaandamana kwenye mafuta na maji wakidhani kuna majibu ya maisha. Hakuwezi kupatikana majibu ya maisha kule. Kuna watu nawaambieni wameanza kuandamana mafuta na maji, huu ni mwaka wa 10, hata pikipiki hawajamiliki mpaka leo. Yaani washapaka mafuta sana, washapaka maji sana. Jamani, maisha haya yana kanuni zake na siri. Yaani usijue siri na kanuni. Kanuni zinafundishwa hata mashuleni, kanuni za maisha zipo hata makanisani, zingine zinagusiwa gusiwa hivi. Ila siri ndio ambazo ngumu zinapatikana kwenye masuala ya hekima, maarifa na mambo ya kinabii ama ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana yanakuwa magumu yani kuyapata. Siri za maisha yako wewe binafsi lazima uzipate. Ndio maana mimi mtu anapokuwa anataka hivi mnafikiri ni mchezo? Mtu amenifuatilia mpaka anaamua kila mwezi kutuma hapa kwenye madhabahu 1,000,000 na kitu. Hivi hebu naomba ujifikirie tu, hata kama unapata hela nyingi. Sawa? Ukumtumia mtu 1,000,000 na kitu kila mwezi, na tangu aanze huu ni mwaka sijui wa 4 wa 5. Unaweza ukaona kwamba ni kuna kitu cha tofauti ambacho mtu amekiona. Sio kwamba namwambia atume. No, siwaambii watu. Ni watu, mimi na group langu kabisa. Tena juzi nimepokea watu wawili tena ambao wamesema, nabii, tunataka tuwe karibu na wewe, tunataka tuwemo kwenye grupu. Kila mwezi tutatuma zaka yetu hapo, ili tuwe karibu na wewe muda wote. Naweza nikapiga simu nikapata maelekezo, kwa sababu kiukweli si rahisi mimi kukunipigie simu alafu nitapokea. Bahati nzuri napokeaga tu kirahisi. Hata wengine mko hapa mmeona nimepokea kirahisi na nimeongea na nyie, wala sinaga masharti kama ya watu wa hovyo hovyo. Napokea na wenyewe wanasema kwamba ukiwa rahisi hivyo watu hawakupi hela, lakini na mimi nina masharti yangu ambayo katika hayo pesa ni lazima nipate, maana ni baraka yangu pesa. Hata wewe unanitazama, nadhani unajua kabisa pesa ni lazima na wewe utafute. Pesa ni halali kutafuta, tena kwa kazi yako halali. Kwa hiyo si mbaya kutafuta pesa. Lakini ninapokuwa nafikia mahali point ya kutaji pesa ni pale mtu anapotaka apate package ya kujua maisha yake. Baada ya kujua maisha yake, itabidi mwelekeze neno la Mungu pale, kwa sababu nitamwambia pamoja na kujua maisha yako, ukivipata hivyo vitu nitakavyokuelekeza, vinataka ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo lazima uwe na Mungu, jitahidi kuwa karibu na Mungu, lakini pia lazima uwe mtoa zaka. Kwa hiyo sasa wenye akili ndio wanasema kama ni zaka, nitatoa zaka hapo kwenye madhabahu ili kila mwaka na kila mwezi niwe najua. Kwa sababu ngojeni niwaambie siri, just one month inaweza ikakukosti wewe kupoteza maisha yako ya miaka na miaka. Yaani nisikilize, kuna watu wanafanya mistake ndani ya mwezi mmoja ambapo majira yanaweza kasoma kuwa anapoteza. Kuna memba wangu mmoja ambaye ninaye partner wa kwenye group yangu, mkuu mmoja wa kanda fulani. Sasa alikuwa na tabia anatuma zaka yake, haulizi, yani yeye analizika tu kutuma zaka, hata aniulizi kwamba baba unadhani jambo gani la kuombea mwezi huu. Yeye alikuwa anaona maisha yanaendaga yenyewe.
Yuko karibu na nabii tena anatoa zaka, kwa kuuliza haulizi. Kwa hiyo akawa anatuma tu zaka alafu haulizi. Mpaka leo yupo na ni mwaminifu mzuri sana. Kitu cha kushangaza, mara ya kwanza siku moja akaja akala shoti kwanza, akapoteza laptop ikaibiwa, si iliibiwa jibiwaje. Ndio ananiuliza sasa. Yaani unajua kuna watu hawafunguki mpaka matatizo yatokee ndio wanafunguka. Hivi leo nikisema kwa mfano, jiunge kwenye group kwa usalama wako, ili uwe unachangia kila mwezi upate kujua hatua za kila mwezi maisha yako ya kiroho uliko yajengeke. Nafikiri watu wengi mnafahamu. Na watu kwenye bara la Ulaya na watu kwenye bara la Amerika. Bahati nzuri sasa hivi sasa nimepata na familia nyingine kwenye bara la Amerika Kusini, lakini na watu South Africa kule Msumbiji, nina watu Kenya, lakini nina watu hapa Tanzania na Zanzibar, lakini nina watu mpaka wengine nafikiri mataifa kule Sweden, ambao kila mwezi wanawakilisha sadaka zao kwa lengo la kujua niko salama, naenda vizuri, sina hatari yoyote nataka kunipata hapa. Sasa yule mama akawa amejisahau kwa sababu anaona tu maisha yanaenda. Akapoteza laptop, akachukulia ni kawaida. Akanambia, juzi nimepoteza laptop. Nikamwambia okay. Sasa kwa vile haniulizi, ni mtoto wangu wa kiroho kwa maana anachangia huduma. Lakini nikaona hana interest, anaona ni vitu vya kawaida, nafikiri napiga kelele tu hapa. Hiyo ikumkolea. Ikatokea moja majira, nikamwambia majira yako yalikuwa ni ya kupoteza, ungekuwa umeniuliza ningeshakwambia jihadhari la kupoteza. Tena mpaka tarehe ningekupa. Lakini kwa vile uulizi, likaingia huku, likatokea huku. Inawezekana ananitazama. Yaani unajua kuna matatizo watu wanapata ni mafunzo kwa wengine. Nikamwambia unawezaje kuwa na nabii mwenye uwezo wa kuona mambo ya mataifa na ya kitaifa, alafu wewe unatoa zaka hapo, alafu hutaki mambo yako akuelezee kama kuna jambo linakuja ujehami. Unajielewa kweli? Alafu sadaka unapeleka. Nikasema hapana, wewe una shida. Baba, unajua tena tunachukulia kawaida. Nikamwambia okay, sasa madhara ndio hayo. Ikaja ya pili, majira yale yale ya kupoteza. Akapiga simu mtu ambaye alijifananisha kama bosi wake. Akamwambia naomba uniazime milioni 3, tumia namba hii hapa. Kwa vile sauti amejua ni bosi wake. Kumbe watu wamecheza na sauti. Unajua akaambia nitakurudishia kazini. Unajua akatuma milioni 3. Unajua zikaenda milioni 3. Sijui unanielewa. Alipogundua milioni 3 zimetapeliwa ndio ananipigia. Nikamwambia lakini una matatizo gani mama yangu wewe? Majira yako yalikuwa pia ni ya kupoteza, kutapeliwa. Yaani ni kupoteza ilikuwa na kutapeliwa au kuibiwa. Kuna majira ya maisha yanasoma kila eneo kwa kila mtu. Sijui mnanielewa? Labda nikupe tu mfano, mimi mwenyewe majira yangu ya kujihadhari na kupoteza, kuibiwa au kutapeliwa ni mwezi huu. Ingawa mimi bahati nzuri waga sitapeliwi. Kabla ninakuwa nimeshamkamata mtu, nishamjua. Kuna mmoja alinipigia ili anitapeli, lakini the same time, samani niko hewani kidogo. Muda kidogo. Haya, hamna neno. Naomba sana wale ambao mnataka kunipigia sasa hivi kwa ajili ya masuala ya ibada ya kesho, kama uko hapa basi niache nimalize live, lakini aliyoko hapa ambaye anajua na jambo anataka alifuatilie alifanye vya maana sana. Lakini Watanzania wanaojazana huko kwenye maji na mafuta ya upako wangekuwa wafuasi wako, nafikiri wangekuwa mbali sana. Kwanza wasingehangaika na mafuta, kwa sababu mimi wale ambao wako karibu na mimi ninavyokuambia, kwa mfano huyu anayetoa milioni na kitu kila mwezi alianza kutoa 200,000 na ninapokuambia anatoa milioni na kitu, uelewe ni mtu mzito, sio mtu wa kawaida eh? Na sio mmoja sasa. Sio mmoja. Sio mmoja. Ni alianza na 200,000 na alikuwa anatoa 200,000 na ya, mimi uzuri wa madhabahu yangu, hata siku moja sitakuja kusema hapa ni wakina nani. Utasikia tunasema kuna watu wazito ambao wanapata maelekezo hapa, viongozi wapo. Hata juzi nilikuwa na kiongozi mmoja mkubwa tu, Lakini hata siku moja sitamulika mtu watu wamuone, hata siku moja. Mimi bwana najua kucheza sana na hekima ya Mungu. Sipendi show mimi. Ile show mtu ajue kwamba huyu yuko vipi. Maana siri ya mafanikio ni kujitahidi kuwa msiri kwenye baadhi ya mambo. Uwe msiri kwenye baadhi ya mambo, utafika mbali sana. Sasa naweza nikaja nikamhudumia mpaka rais hivi uso kwa uso hivi, lakini watu wasijue. Sina haja kusema, itanisaidia nini? Yaani kadri ninapokutana na mtu mzito zaidi ndio ninavyoficha zaidi. Kwa sababu nimefundishwa na Mungu hekima. Kwa hiyo akaibiwa milioni 3. Ndio nikamwambia majira yako yalikuwa kupoteza. Hapo kidogo akashtuka, akaanza kuniuliza uliza, mara akasahau tena. Akawa niulizi, mwezi unafika natuma zaka, kanyamaza. Akazungukwa na ndugu yake, milioni 8 zikaondoka. Bahati nzuri hizo tukaomba zikarudi. Lakini zilirudi kwa njia fulani. Yaani zilirudi kwa njia ya wanasema compensation. Wali compensate, ilibadilishwa lile eneo likachukuliwa na mwenye kuwauzia kutoka kwa waliowatapeli, alafu likaenda upande wa pili. Kwa hiyo ile pesa ikawa imerudishwa kwa njia ya ardhi. Alafu huyo akawa amenyang'anywa. Yaani limehamishwa eneo. Huyu aliyekuwa nalo pesa ilitoka kwa huyu ninakwambia, ile ardhi akaambiwa usiitumie tena hii, nimerudisha mikononi mwangu. Alafu huyu alikuwa anadai pesa yake kwa pesa yake aliyotoa huyu kwa aliyekuwa amemkopesha, akapewa yeye mwenyewe ardhi kule. Hapo Mungu akawa ameingilia kati. So namaanisha hivi, ni vizuri sana mtu akiwa anajua hatima zake hatua kwa hatua, ni ngumu sana kuanguka kimaisha, wapendwa. Yaani kwa sababu manabii wa zamani wenzangu pia walikuwa hivyo hivyo, manabii wenzangu wa zamani. Watu wakitaka kwenda vitani ili wasipigwe vita wakapata hasara, walikuwa wanawaendea wanawauliza, nabii tuambie, safari tukienda vitani tunashinda tunapigwa? Sasa watu wanafikiri manabii hao hawapo, lakini nipo nabii wa ishara. Ndio maana hilo jina watu hawalielewi kwamba nabii wa ishara. Kwa nini? Ni nabii niliyowekwa kuwa ishara kwenye nchi na dunia. Ni hivyo tu. Ishara nini? Utajua tu ninachokifanya, utajua huyu kweli ni nabii wa ishara. Unajua hilo neno nabii wa ishara watu hawalielewi. Yaani ni nabii ambaye kwa mtu ambaye atatulia vizuri, atagundua huyu nabii ni ishara kwetu. Ni ishara kwetu kwamba Mungu yupo na kumbe kuna manabii wa kweli bado wapo. So leo nikamshangaza sana huyo mchungaji. Akashangaa mno, akasema huyo bwana uliosema yuko Chato kwamba yuko katika mafanikio na mng'aro, anasema huyo bwana ndio kama ambaye atakwenda kuwa askofu sasa kwetu, maana miradi ya wazungu yote imefikia kwake. Yaani baraka zote ninavyokuambia, connections za mataifa sasa zimeshamfikia, na tulikuwa tumeanza wote hivi. Akanitajia mtu wa tatu anaitwa Musa, ni mtumishi anaitwa Musa, yuko eneo. Akasema je, huyu hapa naye yukoje? Alikuwa anataka tu ajue, je, ninachosema ni kweli, majina yana effect? Nikamwambia huyo naye eneo gani? Akataja. Nikamwambia bwana, huyo ni dhoruba ya uchumi, uchumi kwako mtihani. Akacheka sana, yaani akacheka kwa mshangao kwamba ila nabii unajuaje? Kwa sababu wote hao niliokutajia hujakosea. Hujakosea. Nikamwambia si jina la mtu linaongea maisha yake. Jina la eneo linaongea maisha. Yaani hapa mfano nimekaa, yaani hivi ninavyowaambia wapendwa mnaonitazama watu wote, uwe ni Mkristo au sio Mkristo. Mimi hapa nilipokaa, ndio maana kuna siku moja nilisema maneno fulani ambayo yalikuwa ni maneno kama si mazuri sana, lakini yalikuwa ni mazuri. Nilikuwa natamani sana wanaojiita ni manabii wakuu. Yaani mtu nabii mkuu. Nilikuwa natamani sana kuna chombo kimoja cha habari kituite manabii wanaojiita wakuu, alafu kila mtu atabiri mambo matatu kwenye taifa. Kila mtu atabiri mambo matatu, achague mambo yake ya kutabiri ambayo ana uhakika yatatokea. Alenge maeneo, eneo ama mkoa ambaye anajua kwanza ni mambo nadra kuyagundua. Sio useme tu mkoa wa Dodoma kutatokea tu msiba wa mtu yoyote. Hiyo sio unabii. Lazima ukisema msiba iwe ni msiba maalum. Manake kwa mfano mimi nilivyosema mwezi huu Kuna dhoruba itakayoambatana na magonjwa yatakayopelekea msiba, lakini wa mtu maarufu ama msanii ama kiongozi. Jana mliosikiliza unabii niliotuma ambao uko hapo, utaona hiyo. Mnaona taarifa zilizokuja. Zimekuja taarifa na nyingine nimesikia, lakini sina uhakika nayo kama imetokea. Nimesikia ya msanii, lakini ya kiongozi nasikia kuna mtu anaitwa ni mstaafu, si kanali mstaafu, sijui nani, ana cheo nafikiri cha kijeshi ilikuwa, anaitwa sijui Msuguri. Sijui kama ni kweli, lakini ila nasikia kuna taarifa hizo. Sijajua, sijaingia. Yaani mimi waga sifuatilii sana taarifa, bali naangalia, ninazama sana kwenye ulimwengu wa roho kuyaelewa mambo. Kwa hiyo sina uhakika nayo, sio kaichukulia hii nyingine hii. Pengine wengine ndio watakuwa wanajua. So ninaposema siri za maisha ya mtu zimejificha ndani ya jina lake, ndani ya eneo analoishi, ndani ya majina ya shughuli anazofanya. Yaani ninachowaambia ni reality. Ndio maana Ibrahimu alikuwa tasa na Sara mpaka walipobadilishwa majina kwamba hutaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim, hutaitwa Sara, hutaitwa Sarai, utaitwa Sara. Ndipo wakapata watoto, wakapata mtoto wao. Yakobo aliposhindana na malaika akamwambia nibariki. Malaika akamwambia nakubariki kwa jina la Yesu. Alimwambia kwani jina lako ni nani? Naomba niwaulize, kwani malaika hawajui majina? Hawatujui sisi? Wanatujua vizuri. Waliuliza kwa makusudi kuonyesha kwamba tatizo lako liko kwenye jina. Wewe Yakobo, tatizo lako liko kwenye jina. Jina lako nani? Ni kama aliko anamwambia hivi, tatizo lako wewe ni nini? Akamwambia Bwana, mimi Yakobo. Ni kama aliyesema tatizo langu mimi ni Yakobo Bwana. Hii jina Yakobo ndio tatizo langu. Akamwambia basi kuanzia leo hutaitwa Yakobo bali utaitwa Israel. Kuanzia hapo shida aliyokuwa anaiona Yakobo hajawahi kusema tena kuna shida inamsumbua. Leo taifa limekuwa taifa ambalo ni maana bali ambao umeshindana na umeshinda. Kwa hiyo utaitwa mshindi wewe. Wewe ni mshindi wa kiungu. Mpaka leo iko hivyo. Biblia inaposema heri kuwa na jina jema, heri kuwa na jina jema, maana yake majina yana kitu. Ngoja nifungue andiko hapa litawasaidia. Kuna mambo ambayo Wakristo wanayapinga lakini ndio mambo yanayowatesa kwenye maisha. Nataka niyatoe hapa. Twende kwanza kwenye Ufunuo. Si nianze na Ufunuo, si nianze. Twende Ufunuo hiyo, nitasoma maandiko mawili kwenye Ufunuo. Nitasoma Ufunuo kwanza sura ya 17. No, sura ya 13 tafadhali. Kama unaifuatilia unaandika, ni sura ya 13. Mstari kuanzia mstari wa 18. Imeandikwa hivi, ngoja nisome kidogo. Ni kweli leo kafa msanii maarufu wa kike. Ya, ni kweli. Na siku tatu zilizopita kuna msiba wa mstaafu Jenerali Msuguri. Nimesikia hiyo, sikuwa na uhakika kama ni kweli. Aliyewahi kuwa mkuu wa majeshi miaka ya nyuma. Sasa yani manake unajua amekuwa nini amekufa siku tatu? Kwa sababu mwezi huu ilikuwa ni mwezi wa msiba wa watu hao. Kwa hiyo ilikuwa anawakilisha majira. Ndio jinsi ambavyo ilivyo. Lakini kama mnafuatilia mwezi uliopita nimetabiri Tanzania itaondokewa ghafla na mtu. Kwa hiyo ndani ya hii miezi miwili yote unabii niliotabiri umekwenda sawa. Sifurahii, lakini mimi ninachojua ni kwamba ninachokisema kipo, na kwa sababu kifo ni lazima, kila mtu ana wakati wake ataondoka. Mimi huwa silengi mtu fulani atakufa, hapana. Nawaambia tu watu kwamba kuna aina fulani ya mtu ataondoka. Kwa hiyo mwezi uliopita nimesema, ukiangalia unabii wa mwezi uliopita pia unasema kuna kiongozi, yani rais ataondokewa na kiongozi aidha wa sasa ama wa zamani. Nimesema hivyo. Unaweza ukajiuliza na inakuwaje majira na wakati yanaongea kuliko kitu chochote? Maana majira yana roho na nyakati zina roho. Hayo majira na nyakati kuna roho inasimamia. Ngoja nikusomee ujue siri ya majira na nyakati kwanza kabla siingie ufunuo hii. Twende kitabu cha Mwanzo. Angalia Mwanzo sura ya kwanza. Here anasema hivi kuhusu majira na nyakati.
Kwamba yanaongea. Angalia mstari wa 14 sura ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 14. Tatizo watu huwa wanasoma kama hadithi hii Biblia. Mimi hii ndio ilinipa roho ya unabii. Siku ya nne hiyo. Siku ya nne Mungu alisema kuna maneno haya. Sura ya kwanza Mwanzo mstari wa 14. Mungu akasema, na iwe mianga katikati ya anga la mbingu, mianga, yani jua, mwezi na nyota, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo. Yani iya ni ngumu sana kuweza kusoma. Hii iwe ndiyo dalili ya nini? Ya mambo gani? Na majira, majira ya nini? Na siku za nini? Na miaka ya nini? Alafu twende kwenye Mhubiri sura 3. Twende Mhubiri sura 3. Uone siri za maisha ya watu zote ziko kwenye Biblia. Ila sisi tumeng'ang'ania tu, tunasoma moja tu kana kwamba tuna kila siku sisi tuna kazi ya kuokoka tu siku zote. Kumbe unaokoka tu mara moja, baada hapo unatakiwa ufanye mambo mengine yatakayomletea Mungu utukufu mkubwa katika dunia. Unapong'ang'ania kitu kimoja kila siku, akili pia inafubaa. Jifunze mambo mengi kwenye Biblia, uyajue. Mhubiri sura ya 3, angalia. Hapa ndio tatizo kubwa ambalo binadamu wengi tunalo ama wanalo. Mhubiri sura 3 mstari kuanzia wa kwanza. Kila jambo kuna majira. Umesikia kule aliposema? Amesema ili iwakilishe majira na nyakati na siku na miaka ya nini? Haya, nasikia. Kila jambo, kumbe kwenye hayo majira kuna mambo. Kila jambo kuna majira yake. Kumbe yale majira yaliyoumbwa yale yana mambo ndani yake. Ehe. Kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya nchi. Kuna wakati wa kuzaliwa, kumbe kuna majira ya kuzaliwa na wakati wa kufa. Kumbe kuna wakati wa kufa. Tatizo nani anajua? Ehe. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Sikilizeni vizuri. Kuna wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Kuna wakati wa kubomoa na kuna wakati wa kujenga. Wewe unafikiri unajenga wakati wote. Jaribu kujenga wakati ambao sio. Nakwambia kutabaki bangalu lako halijengeki. Pesa zinakata kwa sababu sio wakati wa kujenga. Mimi huwa najua mpaka majira ya watu kuhamia kwenye nyumba yao. Kuna watu leo hapa karibuni nilikuwa nawaambia, anasema ameminyana nyumba ya miaka 3. Sijui nini kinakwamisha. Nikamwambia majira yamekwamisha, ila jiandae mwaka kesho kutwa unahamia kwenye hiyo nyumba. Akasema baba sijamaliza na sijui pesa nitapata wapi. Nikamwambia kuna pesa lazima, yani mwaka kesho kutwa ni majira yako ya kuhamia kwenye nyumba. Masuala ya pesa itatoka wapi wewe jua tu kwamba mwaka kesho kutwa ni wakati wa kuingia kwenye hiyo nyumba. Kwa sababu wale wakati nabii anatabiri kesho unga wa ngano utauzwa kwa senti ngapi, hakujua nabii hakufunua kwamba wale wakoma wanne ndio watakaotumiwa na Mungu kuleta vyakula kwenye mji wa Yerusalemu ambao ulikuwa una njaa miaka 3.5. Yaani ninaposema unabii, kitakachotokea ni majira hayo, hayo majira yatajiseti kufanya hilo tukio. Angalia, kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Sasa angalia, jaribu kufanya jambo la kucheka wakati wa kulia. Hamjawahi kuona watu wameandaa harusi alafu kunatokea msiba? Hello? Hey, tuko pamoja? Nadhani mnafahamu. Kuna watu wanaandaa harusi alafu kunatokea msiba kwa sababu timing wamekosea. Kuna watu mimi waliniuliza kuhusu ndoa moja ya mdada alikuwa anatoka Sweden anakuja kufunga ndoa hapa Tanzania na mwanamume kutoka South Africa. Bahati mbaya sana hawakunipa jina la mwanamume aliyeko South Africa, lakini jina la mdada liliongea kitakachotokea na mimi nikawaambia. Akaja niuliza mkuu mmoja wa kitengo cha chuo cha ufundi kule mkoa wa Tanga, akaniambia, "Nabii, tuna binti yetu anatoka Sweden, anaolewa huku Tanzania. Mwezi huu mwezi unakuja, miezi 3 inayokuja. Je, hilo jambo unadhani litakuwaje?" Nikamwambia, mimi ukija sianze kufanya roho Bwana anasema. Roho, mimi muda wote roho Mungu anajua kila kitu kinachoendelea. Sina haja kuanza nianze kuomba kwanza, si naomba nini? Roho Mungu tayari yuko muda wote. Sijui unanielewa.
Baba Mungu naomba ufunuo. Sasa kama upo unaomba ufunuo wa nini tena? Unapoomba ni kwamba haupo. Ukiwa upo ufunuo, si unautoa ufunuo? Mimi nikamwambia pale pale, nikamwambia hivi, hilo jina la huyo binti, huu mwaka huu, majira ya huu mwaka, tukio linalompata ni kwamba anaingia kwenye ndoa na kuvunjika kwa ndoa. Sasa nikamwambia nashindwa kuelewa. Yesu mmesema hajaolewa, ndio anataka kuolewa. Isiye kawa ataishia kwenye uchumba. Maana ni kama anaingia kwenye jambo la ndoa, alafu ndoa hiyo ina kama inavunjika tena. Nikasema mume huyo mwana anayetaka kumuoa anaitwa nani? Akasema jina hatulijui. Nikamwambia ndio tatizo, ila nataka niwaambie ombeni, jihadharini. Ngoja nikwambie kilichotokea. Ngoja nikwambie kilichotokea. Alifunga safari kutoka Sweden kaja Tanzania. Siku kama ya kesho send off inafanyika. Sasa ikawa kama leo wameshalipa kila kitu nusu. Yaani waliniambia walipa ukumbi nusu, yule mpishi tayari ushamtangulizia advance, sijui watu wa picha na makamera na nini. Ndugu zangu, jamani, Mungu atusaidie tuwe na macho ya kiroho. Tutafaidi kwenye hii dunia tukiwa na macho ya kiroho. Niache. Kwa hiyo wamemaliza, wametoa nusu nusu kila kitu. Haya, wasubiri kufika usiku ambapo kesho ndio tukio. Usiku kama wa leo akapigiwa simu na mtu ambaye anatoka yuko South Africa, si yule mwanamume. Yule mwanamume ghafla alikuwa hapatikani. Huyo mwanamume aliyempigia simu kumbe anafahamiana na yule jamaa. Akamwambia hivi, shemeji, umeshafika Tanzania? Akamwambia ndio. Na tumejiandaa hivi kesho kama hivyo, kesho mambo yanataka kuwa. Akasema sawa sawa. Ila shemeji, naomba sana ujikaze, uwe mvumilivu kidogo. Akasema kuna nini? Naomba niambie. Amekufa? Sijui nini. Akamwambia hapana, naomba tu unisikilize. Shemeji, nataka nikwambie hii, naomba tu ujikaze, uvumilie tu hili jambo. Nini? Akamwambia bwana, huyu mwenzangu ambaye huyu ni mlikuwa mna date naye kwa muda wa miaka 62. Wewe ulikuwa hujui, alikuficha. Huyu ni mtu ana mke wake kabisa. Yaani kuna wanaume wanajua kutesa wanadamu huku duniani. Yaani kama kuna moto, kuna baadhi ya watu utawachoma vibaya sana. Kama hawataokoka ni hatari sana. Kama mtu mpendi jamani, si mwambie tu. Kwani mtese mtu? Kwa hiyo akasema huyu bwana alikuwa anaogopa tukwambia kwamba utavunjika moyo, kashindwa kuambia. Huyu mtu alikuwa amepanga hiyo tukio liandaliwe, alafu wewe wakati unatuma kwenda kumtafuta mtu, si mnafahamu ile swala la kwenda kumtafuta mtu mchumba wako kule amejificha kule kwenye viti, ukamtafuta umtoe huko aje. Anasema alikuwa anataka kwenye tukio la kumtafuta, utamtafuta alafu utamkosa. Ukishamkosa alafu ndio atatuma message ya kwamba nimekwama kufika, ila usio na wasiwasi, tutaonana kesho. Yaani akudanganye tena. Lakini nakwambia ni kwamba hatafika na kwamba hata hamtaoana, hakutakuwa na harusi kwa kifupi. Kumbuka unabii niliyosema mimi. Mama wa watu yule alirudi akaja ofisini akaniambia, nabii, mimi binafsi nimepata hasara ya mchango pamoja na nauli iliyonitoa kwenda Dar es Salaam na kurudi hapa. Nikamwambia si niliwaambia? Haya, nipe jina. Ndio akanipa jina. Nikamwambia mbona wewe jina lake na majira haya miaka mitatu hii yanasoma ni mtu yuko kwenye ndoa? Akasema exactly, yuko kwenye ndoa. Nikasema mbona hata ndoa yao jina la mume na huyu mwanamke lilikuwa inaonyesha wazi hakuna ndoa mwaka huu. Hivi unajua mnapoombeaga ndoa na kufunga ndoa mkaona mmefunga, ni kwamba majira yalikuwa ndio. Ndio maana mlifunga. Na kuwathibitishia yakiwa majira sio, hata mpambane, hamfungi ndoa hii. Hamfungi hiyo ndoa. Hata mpambane vipi. Nilimthibitishia mtu mmoja. Mtu wangu wa karibu ni ndugu yangu huyo. Yaani ndugu kwa upande wa mke wangu mimi. Ni ndugu kwa upande wa mke wangu, kwa ni ndugu huko. Yeye alikuwa ananiamini na ananiulizia. Akapata mchumba ambaye ni wa kiroho. Yeye anaamini maombi tu, aamini kitu kingine. Akawa anataka kuchumbia, akawa anamchumbia huyo. Wakati anachumbiwa kwanza alichumbiwa na mtu mmoja, nikamwambia huyo hamtaoana hata iweje. Ila fuatilia utaona.
Aliishia kusikia tu jamaa anakwenda kuposa mchumba mwingine, akaumia sana. Wakati huo nimeshamtajia mwanaume atakayemuoa, yeye akasema huyo ampendi. Nikamwambia sasa huyo sio mpenda, yaani ndio huyo mtaoana, mtakaa vizuri, hakuna shida. Yeye akasema ngoja nipambane na huyu. Ya kule ikaishia ameenda kuchumbiwa. Huyu sasa alipoona yule mwingine ameshamtupa, ikabidi arudi kwa, akaniambia nani baba, hivi kweli nabii huyu uliyosema kwamba huyu nikimwambia tu atakubali, yuko tayari, hata nipotezea muda. Nikamwambia yani huyo ukisubutu ukimwambia uko tayari kuoana naye hamalizi muda, kwa sababu majira yake yameshakomaa, majira yanamharakisha, yanasema yani hata leo. Akasema baba, mimi nataka, mimi niko tayari, ila ngoja nijaribu nione kama hata nizungusha. Akampa majibu kwamba yuko tayari. Alipewa wiki mbili, na mimi ni shahidi. Ndani ya wiki mbili walituma watu kwenda kupeleka posa. Unaweza kuona mambo yanapokuwa rahisi pakijaa hekima na maarifa. Hayawi magumu. Kosa likatokea. Baada ya hapo kosa lilitokea. Huyu mwanamke hakufanya kosa. Akaniambia, baba, naomba uniambie tufanye nini? Nikamwambia sasa kwa vile mmeshaposa, fanyeni haraka sana mambo yaende mwaka huu. Akasema amesema send off inafanyika mwaka huu, ila ndoa mwakani. Nikamwambia usikubali upumbavu huo na ujinga huo, ukisubutu kuingia kwenye hilo mwakani hamuoani. Akasema baba, mali zimetolewa ujue. Nisikilizeni vizuri watu wa Mungu. Nisikilizeni vizuri. Usicheze na kitu kinaitwa matukio yanayofuata majira yako na wakati wako. Very powerful more than ever. Yaani kama unazungumzia kiroho, kiroho ndio kiko kwenye umo majira yako na wakati wako. Hey, kiko humo. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anakwenda kwa majira, na nitawaambieni hapa. Yesu mwenyewe ambaye ni baba wa roho zetu na wokovu wetu alienda kwa majira. Sasa ngoja nimalize hii. Kwa hiyo kilichotokea, akawa anafanyeje? Akawa anaendelea, akaandaa send off. Send off ikafanyika. Siku ya send off nilikuwepo. Kuna tukio lilitokea siku ya send off, nikamwambia mke wangu, umeona hicho kilichotokea? Taa ilizima kabla hawajakutana. Yaani wakati yule yuko kule kwenye harusi, yule nani mwanamke yuko kule, mwanaume yuko huku anakotafuta, ameenda mtafuta kamuona. Sasa ametangulia kule ili ampokee hapa katikati. Wakati mwanaume anakuja, taa ilizima. Nikamwambia mke wangu, umeona hilo tukio? Umeona hiyo ishara? Mimi si nabii wa ishara. Umeona hiyo ishara eh? Inaonyesha hawa watu mpango watapanga. Lakini kwenda kufanikiwa hawa kuwa pamoja kuishi hivi kama mke na mume, tuombe Mungu na waombe pia Mungu. Kuna hatari ipo katikati ambayo labda kama Mungu atakuwa ameamua kuingilia kati kwa maombi, sawa, watafanikiwa. Wapendwa, nawaambieni kwa moyo wa unyenyekevu mbele za Mungu, haya mambo ni mazito. Nilivyosema ndivyo ilivyokuwa. Akakataa mwanaume, akasema hawawezi kuoana mwaka huo, yeye ana uwezo wa kuomba, ataomba. Nikamwambia hivi, kwa hiyo ataomba kushindana na roho ya majira na nyakati ambayo roho hiyo imesukwa na Mungu tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Yaani roho ya majira na nyakati ndio ilikuwa inafanya manabii wawaambie wale wafalme, nenda kwenye vita ama usiende. Yaani ndio hapo maisha yako hapo. Ndio inayokufanya wewe uzaliwe ama ufe. Ndio inayokufanya uinuke kimaisha. Wewe jiulize kwa nini mwingine anainuka akiwa na miaka 30 kimaisha anatajirika? Mwingine anatajirika akiwa amechelewa na miaka 60 ama 50. Mwingine anatajirika akiwa kijana mdogo. Kwa nini watu wanapishana? Kwa nini watu wasingekuwa wanafanikiwa hapa kwa pamoja labda ndani ya miaka 20 kwenda 30? Kila mtu ana majira yake na ana wakati wake. Mwaka ukapinduka, wakafanya ndoa. Kwenye ndoa sikwenda, wakafanya ndoa. Lakini sikupata nafasi ya kwenda. Wife alikwenda. Kilichotokea, gari lizima wakati hawajafika kanisani, ilibidi iende kwa kusukumwa. Akanipigia simu nikamwambia, na hilo nalo ni tatizo. Hiyo ndoa kama itafungwa, waombee, itakuwa ya kusukuma sukuma.
Wapendwa, sijui mnanielewa, mimi huwa nasoma ishara na kutoa dalili za mambo yanayojitokeza kwenye matukio ya maisha haya. Huwa naweza nikajua, yani unaweza ukaijua kesho yako kwa dalili za leo. Yani ukitaka ujue kesho, kama utaweza kupata vizuri mafumbo ya majira, dalili na wakati, unaweza ukajua kesho kuna ukapata harufu ya kesho mwaka huu, yani siku ya leo ukajua. Kama vile ilivyo mambo ya mwaka kesho huwa yanajulikana kuanzia mwezi wa 10 pale. Kuna siri za mambo ya mwaka ujao unaofuata kuanzia mwezi wa 10 huwa zinafunuliwa na Mungu. Mimi huwa najua. Ila huwa sisemi mambo ya mwaka unaokuja, nimejipangia mwenyewe mpaka mwezi wa 12 ndio natoka nasema. Wapendwa, harusi ilifungwa. Lakini wapendwa, hiyo harusi waliendelea kubishana kuhusu swala walilopatana wakae wapi wote. Waliendelea kubishana, waliweza mawasiliano kama mawasiliano yalifanyika ndani ya miezi miwili. Baada ya miezi miwili ndoa ile ilikuwa imefia hapo. Yaani kila mtu alikuwa anaishi kwake, na mwanaume akagoma kumtembelea mke wake, na mwanamke akagoma kumtembelea mke wake kwa sababu mwanaume alikiuka mapatano waliyopatana kwamba yeye atahama kumfuata mke. Sasa alipofunga ndoa akamwambia mke ahame, na mke alikuwa ameajiriwa kule, akasema haitawezekana na ile sekta binafsi, akamwambia haitawezekana mpaka labda nipate kazi huko. Unajua ndoa ilifia pale mpaka leo ninavyosema hakuja kuwa na ndoa hiyo, ndoa haijawahi kuwepo tena. Kwa hiyo nilichokisema kwenye majira kwamba mwaka kesho majira yanakataa hawatakuwa na ndoa, ndicho kilichotokea. Amen. Pointi kubwa sana na za msingi sana. Kwa hiyo anasema kuna wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza, wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe, wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia. Unaona eh? Yaani unajua kuna wakati unaweza ukakosana na mtu ambaye ulikuwa hujawahi kupanga kukosana naye. Wewe unafikiri ni mapepo. Watu wanakimbia kusema ni mapepo. Ni kweli, lakini unamjua huyo pepo ni pepo gani? Wakati mwingine sio pepo wa kuzimu. Inawezekana ni pepo safi, sio pepo mchafu, pepo mwema. Kwa sababu pepo maana yake ni spirit. Sasa inategemea ni pepo mchafu au pepo mwema. Sasa wakati unasema pepo, wakati mwingine inawezekana ni pepo mwema. Kwa nini? Unatenganishwa na huyo mtu, pengine kuna tatizo mngekuwa pamoja. Kwa sababu kuna wakati wa kukumbatia, kuna wakati wa kutokumbatia. Yaani kuna wakati wa kupatana na wakati wa kukosana. Kuna wakati wa kutafuta na kuna wakati wa kupoteza. Kuna wakati wa kuweka na kuna wakati wa kutupa. Kuna wakati ndugu yangu hata kusema nataka nibane matumizi hayabaniki. Kuna wakati wa kurarua na kuna wakati wa kushona. Kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kusema. Mtu akikudanganya kwamba wakati wote wewe unanyamaza tu ni muongo. Kuna wakati ukinyamaza unakosa haki zako. Kuna wakati ukiongea unapoteza haki zako. Na nadhani unanielewa. Kuna wakati wa kupenda. Ndio maana kuna wakati mwingine tu watu wanalazimisha. Kipindi kile cha watu wanatekwa tekwa na tekwa tekwa, akaniambia nabii, mbona umenyamaza sana? Mimi sio mkurupukaji wapendwa. Mimi siogopi kwanza. Ukitaka ujue siogopi, nenda kwenye kipindi kile cha matukio ya msiba ule mkubwa wa kitaifa uliopita. Mimi nilipigiwa mpaka simu kutoka Dodoma. Siogopi, isipokuwa si kila jambo ni la kuongea. Yaani sio kila wakati lazima useme. Mimi sikuumbwa hivyo. Nimeumbwa kuongea ninapotakiwa na Mungu niseme. Hata liwe ni jambo la hatari nitaongea. Nitaongea. Pindi kile mpaka niliambiwa bwana bwana bwana. Wengine wakawa wananitishia kabisa raia, wananitishia raia. Wanasema huyu atapotezwa huyu. Atapoteza. Nikamwambia hivi, hata naongea nao sio wajinga, wana akili, wanajua mtu wa kumpoteza ni mtu gani. Ni mtu ambaye anashindana nao. Mimi sishindana nao, nilikuwa nawaambia ukweli wa mambo yatakavyokuwa wasipotaka kukaa katika staili gani. Sasa pale mtu unamwambia ukweli akupoteze ili iweje? Nadhani mnanielewa. Kwa hiyo mimi siendagi kwa mhemko wa watu. Ingawa baadhi ya matukio mtu akisema mbona ili usemi, nikisema linakuwa ni kweli Mungu amesema na mimi. Ni kweli Mungu anakuwa amesema na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa Wakristo na wasio Wakristo, hasa Wakristo, mkijua hizi zinaitwa siri za ufalme. Ni mambo mazito sana, maana Biblia ina habari njema na ina siri za ufalme. Kanisa limeshika sana habari njema, siri za ufalme ambazo Yesu alikuwa anasema wengine wamejaliwa kuzijua siri za ufalme. Wengi wanajua tu habari njema. Siri za ufalme wamewaachia Waisraeli na manabii wa kale. Kwa hiyo anasema kuna wakati wa kupenda na kuna wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Unaona? Yaani kuna wakati ndugu yangu kugombana inabidi lazima ugombane tu. Yaani utagombana tu. Kwa nini? Tayari imeshasetiwa, majira yako yamesetiwa, na ili uepuke uwe umepata taarifa za kinabii au kwenye ndoto, kwenye ufunuo, ama ni nabii amekwambia, anajua kusoma mambo haya ya siri, akwambie kabisa. Kwa mfano, nafikiri mliona posti niliyoitoa, ushahidi mwingi tu. Posti niliyoitoa mwaka huu nilitoa jina la Mwamposa na picha yake, mtumishi wa Mungu Mwamposa, Bahati Bukuku mtumishi wa Mungu Bahati, na Boni Boni nani? Mwaitege, Boni Mwaitege, kama watu wanne hivi nilitoa. Nikasema hao watu waombewe sana, wanapitia wakati mzito wa hatari. Maana kulikuwa kuna roho ya mauti inawafuata. Katika hao niliotoa, wengine si ajabu hata taarifa zao tujapata. Boni Mwaitege alisingiziwa amekufa, nafikiri mliona. Nataka uelewe leo, ujifunze tu ujue ninavyovisema mimi wasibahatishi, ni spirit zinakuwepo. Boni Mwaitege akasingiziwa kifo, nafikiri mnafahamu. Lakini Boni Mwamposa amefiwa. Unaona? Huu mwaka tunafunga imetokea. Kwa katika wale wanne niliowaweka, wawili yamejifunua wazi. Hawa wengine inawezekana ni hatujui kilichoendelea huko. Hatujui. Lakini niwaambie kabisa, maisha ya watu yanakwenda kwa majira na nyakati. Wakristo yani kama hawataamka wataendelea kuwa na usingizi huo wa hivyo hivyo wa kutokujua. Sasa niende kwenye Ufunuo ninapokwenda mwishoni. Twende kwenye Ufunuo. Yaani ndio maana yani mahusiano kusimama ama kutosimama, uchumi wako kukaa sawa, kuto kukaa sawa, umo ndani ya siri hizi. Yaani unaweza ukasoma ukawa una vyeti, umsomi mzuri wewe, lakini kazi ukahangaika sana na usipate ukiwa nje ya majira na wakati wako. Utaogelea mafuta ya kutosha kwa watumishi wa Mungu. Utawaona nabii kwa pesa nyingi sana, lakini ungejua tu majira yako na wakati wako, ungekuwa umeshajua mambo yote ndani ya maisha yako ndani yake. Angalia kwenye kitabu cha Ufunuo ujue hii siri jinsi inavyoenda. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13. Nataka tu ujue kwa nini mimi nasema kwenye majina kuna mambo yamejificha na ndiyo yanayowapa watu connection ya kukutana na matukio ya maisha yao. Kwa nini nasisitiza hapa? Kuna kitu kimejificha ndani ya majina ya watu na vitu vyao pamoja na maeneo wanayoishi. Hii hapa kuanzia 18 ni Ufunuo 13 mstari wa 18. Hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili, yani akili ya hekima, na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu. Kwa hiyo kumbe kukalkulate mahesabu inakujua vitu vya siri sio dhambi, lakini ukimkuta Mkristo mzembe ukianza kukalkulate hapa atakwambia wewe unafanya uganga, kumbe yeye ndio mganga wa kienyeji, hata ajui anachokisema. Na hesabu yake ni 666. Hajaishia hapo, akafunua mbele wazi wazi, no, nyuma kidogo, mstari wa 17. Tumesoma 18, twende wa 17. Tena kwamba mtu awaye yoyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile ya mnyama, yaani jina la mnyama yule, au hapo kwenye au hapo, yaani jina la mnyama huyo au hesabu ya jina lake. Hivi uliwahi kujua kwamba jina lako lina mahesabu wewe? Biblia yenu hii wa Kristo inazungumza ukweli kwamba majina yana hesabu. Narudia tena hapo, Majina yana namba na majina yana hesabu, na hizo hesabu ndio siri na mafumbo ya matukio yanayotokea ndani yake, kwa sababu kwenye uumbaji kuanzia siku ya kwanza mpaka siku kwanza. Leo nilimshangaza sana yule mtumishi, nilimwambia hivi, unafahamu kwamba hesabu, mzinduzi wa hesabu ni Mungu? Akasema kivipi? Nikamwambia hivi, kwani hesabu si ziko kwenye Biblia? Si unaona kwamba mstari wa ngapi, sura ya ngapi, hizo si ni hesabu hizo? Akasema yeye. Nikamwambia okay, unafahamu pale palipoandikwa hapo mwanzo, neno mwanzo si unajua ni hesabu? Akasema yeye. Mwanzo si maana yake moja. Eh. Haya, nikamwambia hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Imeandikwa hivyo. Nikamwambia neno utupu unajua maana yake? Neno tupu, yaani hamna kitu. Akasema yeye. Nikamwambia je, kwenye hesabu ni namba ngapi? Akasema sifuri. Nikamwambia umeelewa kwamba maana yake ina maana dunia ilikuwa ina umbo la sifuri, au dunia ilikuwa ni seti sifuri, au hesabu sifuri. Leo watu wanasema dunia duara, lakini tayari kuna Biblia kumenena ilikuwa tupu, ilipoumbwa ilikuwa ni zero. Haya, akaanza siku ya kwanza akaviumba vitu vya siku ya kwanza, yaani hesabu namba moja ikaumba vitu vyake. Siku ya pili ni hesabu namba mbili ikaumba, akaenda mpaka ya saba. Ndani ya vile vitu vinavyoumba kwenye zile namba, kwenye zile hesabu, ndio matukio ya kidunia na matukio ya maisha ya mtu anapogonga kwenye namba hiyo hiyo iliyoko. Kama namba moja, matukio namba moja ndio yatakamuhusu. Kama namba mbili, matukio namba mbili ndio yatamuhusu. Kama namba tano, matukio namba tano ndio yatakamuhusu. Namba na yakoje ni mpaka yafunuliwe. Mimi nimepewa neema ya kuyafunua. Wakati ananifundisha Mungu aliniambia utatabiri kupitia siri zilizojificha kitabu cha Mwanzo kuanzia siku ya kwanza mpaka tukio la mwisho la tisa. Na leo nitakwambia kitu cha mwisho ninapomalizia kitakushangaza. Wengine nilishawahi kuongea nao nikawaambia, wanajua wachache sana ambao huwaga wanatuma sadaka zao, wanataka kuyajua mambo ya siri, na nawaambia. Kwa hiyo tunapata sifuri, tunapata siku ya kwanza, yani moja mpaka saba. Baada ya saba Mungu akuishi, alipomaliza hapo amepumzika. Baada ya hapo hatukuambiwa maisha ndiyo yakaendelea kawaida, bali tukaambiwa kumbe matukio pale bustanini yalikuwa hayajaisha. Halo, nazungumza ndani ya bustani ya Eden. Kaumba, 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 kaumba. Matukio kwenye bustani ya Eden hayakwisha kwenye wakati Mungu amepumzika, yaliendelea. Twende baada ya namba saba ya mapumziko, twende tukio la nane. Nini kilitokea? Tukio la nane ni nyoka. Mnaionaje ile namba ya nane ilivyojikunja kunja? Sasa kwenye hekima inaitwa namba ya nyoka, ndio jina lake kabisa. Hello, tuko pamoja eh? Yaani ndio jina lake kwenye hekima, ile inaitwa namba ya nyoka, kwani imejikunja kunja hivi. Haleluya. Namba ya nyoka. Je, matukio yake yakoje? Namba 8. Sawa, nitakwambia namba 8 ni mauti, kwa sababu pale ndio kifo kilitokea pale. Nyoka aliwadanganya. Namba 8 ni uongo. Namba 8 ni kupoteza utukufu. Ndio maana namba 8 ni kupoteza, namba 8 ni kifo, namba 8 ni kutapeliwa, kudanganywa, namba 8 ni maumivu, namba 8 ni hukumu humo, wakati mwingine na makesi. Namba 8 yani niko hivi, na haikuishia hapo. Ngoja nikumalizia hapo mbele mambo yaliyosiasiri yalijificha pale kwenye bustani ile. Leo mtashangaa wengine hapo. Alafu namba 9, tukio la 9. Anasema leo vitu umetuambia vitu vizito, yaani hivi ni vichache tu baba, leo vitu vichache sana baba. Nimeamua hivyo na Mungu ameamua nianze kufunguka, na nitaanza pia mafundisho ya live ya baadhi ya vitu ambavyo yani namna ya kugundua baadhi ya vitu, lakini kwa mafumbo fulani. Sio vya ndani, sitaweza kutoa vya ndani sana. Darasa langu la unabii ambalo watu watakwenda kugharamia ili walijue kwa sehemu, ndio nitakuja vifunua huko, na nimekuwa mgumu sana kulianza kwa sababu ni mambo mazito. Alafu namba 9, namba 9 kama 9, maanake tukio la 9 lilikuwa ni kufukuzwa au kuondoka. Na namba 9 kumbuka ni namba ya mwisho, yani imefika mwisho. Namba 9 ndio inapatikana kwenye kufunga rekodi ya dunia pia. Halo, na namba zote zinaishia 0 mpaka 9. Sasa kumbuka, baada ya tukio la 9 ni kufukuzwa. Habari zote zilizokuwa kwenye bustani ya Edeni ziliishia hapo. Twende sasa. Mimi nilimuuliza Mungu alikuwa ananifundisha hapo, akaniambia anasema Mungu, nilihamishia matukio hayo yote 9 kwenye tumbo la mwanamke. Ndio mambo nilipokuambia utapaki unashangaa sasa. Mambo yote ya kuanzia yale uumbaji yalihamishiwa kwenye tumbo la mwanamke, kwa sababu mwanadamu sasa hatakaa bustani ya Edeni, bali atakuwa anaumbiwa na Mungu pale tumboni kabla ya kufukuzwa Edeni. Kwa hiyo Edeni ya mwanadamu ni tumbo la mwanamke. Oh, haleluya! Sijui watu uliye kusikia. Edeni ya mwanadamu ni tumbo la mwanamke, na kufukuzwa kwake Adamu kuja duniani na Eva wake ni kuzaliwa kwa mtu kuja huku duniani. Wewe hujaelewa. Ngoja nikwambie, kama unakataa, hebu fananisha hii. Matukio ya pale yalikuwa 9. Je, mimba mwanadamu anakaa miezi mingapi kwenye tumbo la mwanamke? Miezi 9. Matukio 9. Bado hujaelewa, ngoja nikueleweshe vizuri. Pale kwenye bustani tukio la 8 silikuwa ni la mauti, si ni nyoka? Waulize madaktari. Mimba inayotaka kuzaliwa ikiwa na miezi 8 huwa inatokea kitu gani? Utaambiwa huwa hazaliwi mtu, anakufa. Miezi 8 ni ya kifo. Jiulize why? Kwa nini vinakuwa vina connection? Why? Yaani leo nimeamua kidogo kukutoa wanasema Kiswahili cha chetu hiki, kutoa tongo tongo kidogo, yani macho yako yafumbuke kidogo uweze kuelewa nabii wa ishara anayejua matukio ya dunia na matukio ya watu kupitia zana gani. Zana yangu ya kwanza ni fumbo na siri zilizojificha kwenye uumbaji, na hata siku moja hata ufuatilie nimesema hivi, lakini kujua sasa hizo combination mpaka ujue yani ni mpaka roho kama alivyonijia mimi awe amekujia amekaa na wewe na kukufundisha A to Z. Mimi ni siku 28 nilifundishwa ndani ya siku 28, na nilipoanza kutatua mambo nilikuwa naogopa, nilifikiri ni shetani amenivamia. Mungu akasema, yani ni shetani kujua mambo ya maisha ya watu. Nikasema mbona sasa najua sana, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nikifunua, yani nilikuwa mpaka najua mtu usiku amechiti mtu, najua. Haleluya. Nataka leo tuongee kindugu leo. Anasema amen, pointi kubwa sana hizi nabii wa ishara. Nikasema Mungu, mbona najua mambo